Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema kuwa jukumu la kuangalia wapi msanii wa muziki wa injili Pascal Cassian atatibiwa amewaachia madaktari wanaoendelea kumpima. Ameyasema hayo mara baada ya kumjulia hali msanii huyo aliyeibuka kinara kwenye shindano la kusaka vipaji vya Bongo Star Search mwaka 2009.
Ya Mloganzila ambayo mnafahamu ni hospitali kubwa ambayo serikali pia imewekeza kwa vifaa na wataalamu wengi, na ameenda kwenye hizo hospitali zote mbili kubwa ili kuhakikisha tunapata majibu sahihi kwa ajili ya manufaa yake binafsi, lakini pia kwa ajili ya ujenzi mzuri wa afya zetu. Na kwa kazi walioifanya na vipimo walivyofanya, wamepata matumaini ya kwamba mgonjwa wetu anaweza kutibiwa na kwa kiwango kinachostahili, Mungu ikimpendeza anaweza kupona na kurudi kama ambavyo anatakiwa kuwa. Kwa hiyo kwa matumaini hayo tumekubaliana ya kwamba yeye kama mkuu wa idara ambaye atasema pia atawasiliana na madaktari wenzake waliobobea kwenye mambo kama haya, kwa sababu na yeye ni mbobezi kwenye hayo maeneo. Na nafikiri mumeona hata kwenye ile wodi tumepita kuwasalimia wagonjwa mbalimbali, wote hawana tofauti sana na changamoto ambazo ndugu yetu anazo.
Kwa upande wake Pascal Cassian amesema kuwa hali yake ni mbaya na bado anahitaji matibabu.
Wananchi na wananchi kwa ujumla, wauguzi wa humu ndani wamenisaidia sana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hali yangu ni mbaya sana, japokuwa bado nahitaji kusaidiwa kwa namna moja nyingine, lakini naamini sana kusaidiwa kwangu mpaka nifikie hatua ya uponyaji kabisa, kwa sababu tatizo linaonekana ni kubwa ambalo jinsi madaktari wanavyozungumza. Kwa hiyo linategemeana na sauti yako. Watanzania pia wanategemea kauli yako mpaka sasa hivi. Kama vyombo vya habari tumesimama hapa ni kwa sababu yako, maana wote wanasikiliza sauti yako. Karibu sana mheshimiwa kwa kweli.
Wiki iliyopita mkuu wa mkoa aliahidi kumsaidia matibabu Cassian, ikiwamo kugharamia iwapo atashauriwa na madaktari kwenda kutibiwa nje ya nchi.